Saba vimeweza kuandika nini? Na nikianza na gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo imeweza kupewa uzito katika gazeti hili ni kuhusiana na serikali ya Marekani kuipatia Tanzania shilingi trilioni 2.6 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Hiyo ndio habari kubwa katika gazeti hili la Daily News. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na TRA kukusanya mapato ya trilioni 1.032 kwa mwezi Mei na hivyo kuvuka lengo ambalo malengo yao yalikuwa ni kukusanya shilingi trilioni 1.025. Gazeti la Habari Leo nalo likiwa na habari kubwa inayosomeka Marekani yatangaza neema kwa Magufuli, itatoa msaada wa dola milioni 800. Kanuni za bunge za linda posho za wapinzani, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Na hapa kuna habari picha inamwonyesha Rais John Magufuli akizungumza na balozi wa Marekani nchini Mark Chadres aliyemtembelea Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine ambayo inasomeka katika ukurasa wa kwanza, wanafunzi walimu kuishia diploma, mikopo ya futwa. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika mabilioni yafyekwa bajeti Ikulu 2016 2017, panga la pita pia kwa waziri mkuu. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani kuelekea bajeti kuu kesho. Hapa gazeti la Nipashe limeweza kuainisha mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yameguswa katika bajeti hiyo kuu. Lakini habari nyingine, majambazi yaliyotoroka yazua hofu jijini Mwanza. Na habari nyingine ambazo ziko katika ukurasa huu wa kwanza ni Waislamu leo kuanza mfungo wa Ramadhan. Lakini nitasimamia amani na utulivu. Hii ni kauli ya Shein, huyu ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika wataumbuka, CCM yajibu mapigo ya mbinu chafu za Ukawa, yasema itakula nao sahani moja nchi nzima, yaandaa orodha ya vigogo wanaompinga JPM. Habari zaidi ikiendelea katika ukurasa wa 4. Habari ambayo vile vile imeweza kuchomoza katika magazeti mengine ni Marekani kuipatia serikali trilioni 1.752. Na habari nyingine, watumishi 12 wa halmashauri watumbuliwa majipu Tabora, ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika Lowassa itikisa tena CCM, lakini taasisi ya Mkapa yanunua makaburi. Sukari heka heka, wakala mkuu nchini aishiwa, ndivyo anavyoandika Mtanzania katika kurasa zake za mbele. Raia Tanzania likiandika mamilioni ya Marekani yamfuata Magufuli Ikulu, ni zaidi ya trilioni 1.6 zisizo na masharti. Msomi asema umasikini jeuri umesaidia. Ramadhani yapangua ratiba ya bunge, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania. Wabunge wa Ukawa wazidi kete CCM. Lakini habari nyingine, kipindupindu cha tafuna milioni 900. Gazeti la Jambo Leo lenye likiandika ripoti maalum saa 96 kabla ya mauaji Amboni. Trafiki waagizwa kukamata magari 10 kila siku. Ndiyo habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini gazeti la Jambo Leo lina habari picha hapa likionyesha mkuu wa wilaya Tanga Abdullah Lutavi akitoa maelezo kwa viongozi mbalimbali na wabunge wa mkoa wa Tanga, na vile vile ikionyesha thamani za wafiwa baada ya kuvunja nyumba zao na kuhama eneo la tukio. Na vile vile kuna picha inayoelezea kuhusiana na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akimfariji dada marehemu Isa Mkola Kunyata Hussein. Hoja kukata mishahara ya wabunge ya kwama, ndivyo ninavyoandika Jambo Leo. Tuangazie kurasa za michezo na burudani.
Tukianza na gazeti la Bingwa, habari kubwa likiandika Yanga yaipiga bao Simba kweupe, ya Mtwanga Kininja kipa mpiga mabao tena mbele ya mwana Msimbazi damu. Ndiyo inavyosomeka gazeti hili la Bingwa. Vigogo Simba watenga bilioni 1 ya usajili, lengo ni kuunda kikosi cha kisasi msimu ujao, wasiocheza timu za taifa marufuku Msimbazi. Ngoma Kamusoko mezani TP Mazembe. Telela huyo Simba, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Bingwa, kurasa za nyuma likiandika hasomeke Vardy awacha Arsenal, Leicester kwenye mataa. Haya, gazeti la Jambo Leo lenyewe linasema wagombea Yanga kuanza kujinadi, lakini Nape kukata mzizi wa fitina leo. Kuhusiana na nini? Haya, fuatilia. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe likiandika Azam kuandaa michuano ya vijana Afrika, Simba kusajili watatu kutoka Zimbabwe. Na gazeti la Mtanzania likiandika Tambwe aweka rekodi ya Afrika na Kakolonya Vincent watua Yanga. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika Yanga yatinga TAKUKURU yawasilisha vielelezo vya waliotaka kuhujumu uchaguzi wao. Habari.